Sawa mamangu, mimi naelewa mtu chake. Lakini siku mbili hizi bwana nimefanya mishemishe mamangu, nimekwama. Mimi kuna michakato mamangu naifanya. Kwa hiyo mimi michakato ikishakuwa vizuri tu mamangu, mimi mapema tunakwambia uje uchukue hela yako.
Unapofanya kazi ya kulegeza sauti tu, sijui ndo demu wako anafanya kazi ya kuzungumza naye. Mlete kwanza simu yako. Halo. Nisikilize vizuri. Tumekwambia pesa zako tunakugaia. Halafu kwanza, kwa nyumba gani ya kutupigia kelele ya kodi? Kwa nyumba gani isiyoenda kwa dobe na ikatakata? Bibi we njoo taratibu tena, njoo kwa password. Upo? Nimekwambia pesa zako tunakulipa. Na masuala ya kumpigia mume wangu kumdai pesa za kodi iwe mwanzo na mwisho. Mimi ndo mama mjengo, mimi ndo Mother House na mimi ndo legend. Ukitaka kodi yako piga simu kwangu. Habari ndio hiyo, kanga sio mtandio. Ili trailer tu bibi, picha kamili linakuja. Shika na simu yako.
Sasa mke wangu hapo ndo umefanya nini? Yaani wakati mimi najaribu kumbembeleza mama mwenye nyumba huyu atuvumilie, unajua kabisa hali yetu hapa nyumba ni ngumu. Lazima mama mwenye nyumba nimbembeleze bembeleze. Sasa unakuja unachukua simu unaanza kumfokea. Tunajenga au tunabomoa sasa hapo?
Hivi wewe, hata kama ni wewe hapo, ungekubali? Kuanzia asubuhi kutwa nzima uko hapo hapo, uko biza na simu na kuzungumza na huyo dem, si ndio? Mimi nina moyo ndugu yangu, sina chuma. Nikisikia sauti ya mwanamke roho yangu shuti inapeperuka. Upo nyonyo?
Yaani mke wangu mimi nakushanga. Haya sasa, umeshafanya hicho ulichokifanya sasa. Haya, mwafaka tunafikia wapi? Kuhusu hela yake. Maana anachokitaka pesa, sio mimi. Sasa umepiga piga makelele. Haya, toa mawazo. Hela tunaitoa wapi?
Nimekwambia pesa zake tunamlipa. Mimi namdai Kijumbe pesa. Na leo ndo tarehe ya kuchukua hela. Nikitoa mguu hapa pe, nikirudi nimejaa mwendo wa humu tu. Sijui unanisoma vizuri na unanichelewesha maana wewe.
Hizi pesa mimi zimeenda wapi mimi jamani? Mimi leo Mungu wangu mimi leo. Jamani. Nimeziweka wapi mimi? Mungu wangu mimi leo mimi nitakoma mimi. Nilikuwa zimeenda wapi? Au itakuwa majirani mimi jamani wameingia humu ndani mimi. Jirani, samahani jirani yangu. Hivi humu ndani umeingia ukachukua pesa zangu?
Wewe chizi. Kwa mimi nitoke chumbani kwangu niingie chumbani kwako kuiba hela. Tangu lini?
Jirani, sina mwingine wa kuingia ndani kwangu jirani zaidi yako wewe. Na kuomba unisaidie, zile pesa ni za watu za mchezo mimi jamani, nionee huruma.
Sijachukua pesa. Wala sijaingia ndani kwako kuchukua pesa. Alafu huyo mpumbavu wako umemuuliza mpaka unakuja kunishtumu mimi? Tafadhali. Tuheshimiane.
Ila inaweza kawa kweli. Sasa mimi nafanyaje jirani yangu? Na hisi kweli atakuwa amechukua hela yake, naomba unisaidie. Ni still mimi mwanamke mwenzio. Naomba kama una kiakiba chochote, nisaidie tu nikalipe madeni ya watu shoga yangu.
Sina. Sina.
Acha basi kunijibu hivyo jirani yangu, tazalilika mwenzio, eh?
Sina. Kaangalie, angalia sina. Popote sina. Nikulipe nini wewe? Wakati unakula kuku zako pale, sijawahi kukufuata hata siku moja. Tena unatoka jiko hapo unapika pilau ndugu yangu unanikarangiza hata kugonga hodi kwamba shikimu shika. Nimetulia. Leo hii nikulipie la mchezo ulizozila mwenyewe kwa jasho lako.
Basi zile kuku ndugu yangu zilikuwa ni hela nani? Zilikuwa ni kuku za hela tu ya kwangu mwenyewe binafsi. Mtume. Mtu mwenyewe ndio hapa ananidai hela. Na alivyo na mdomo huyu dada jamani, mimi leo nampona vipi mimi jamani? Eh?
Kwani si upokee tu mwambie mimi sina leo, nitakuleta kesho nitakupa.
Si uwezi, moto wake ni mkali shogangu. Sielewi hata nitauzimaje. Eh? Sikiza nikwambie, ni stili, ni stili mama. Eh?
Anakata. Leo bwana mimi nitakunyoosha wewe.
Rudia tena kupiga.
Pokelea.
Nisikize nikwambie, nisaidie kupokea, mwambie mimi sipo.
Siwezi kupokea simu ambayo mimi hainihusu.
Sasa sikiza nikwambie, mimi napokea. Nitakachokiongea kaa kimya hivyo hivyo. Tulia. Jamani mdogo wangu jamani. Umeniacha na nani mdogo wangu jamani? Kwa nini umekufa mapema jamani? Nisaidie kulia.
Wewe, huo msiba. Sitaki uchulo. Naomba uniache.
Jamani.
Kijumbe vipi tena, mbona unalia?
Shoga yangu nimepata msiba mwenzio.
Umefiwa? Pole, nani tena amekufa?
Yule mdogo wangu yule mzuri mzuri nilikuwa nampenda shoga yangu.
Maskini we. Pole. Sasa kwa hiyo sasa upo wapi?
Mimi hapa nimesafiri niko Bagamoyo. Jamani.
Sasa wewe ndio umefiwa, umeenda Bagamoyo. Na mimi leo ndo tarehe yangu ya kupokea pesa yangu. Sasa naipataje mie langu?
Sasa shoga yangu mimi nimepata msiba tu wa ghafla mama yangu. Hizo pesa mimi nitatembea nazo jamani. Nisaidie shoga yangu. Ukiona lambi lambi tu nitumie kwenye hii namba.
Upo wapi hapo Kijumbe Bagamoyo? Hapo ndo Bagamoyo Kijumbe.
Karibu.
Nyo, unajichekelesha tena mradi tu nikuone mcheshi, si ndio?
Hapana shoga yangu, unajua nimesema ngoja nikuigizie, nimemwambia ndugu yangu ngoja tukuigizie. Nimekuona tokea kule unakuja. Nikasema tulia tumchezie mchezo shoga yangu.
We koma. Tena koma mdogo mdogo mpaka uzoee. Baradhuli mkubwa wewe. Yaani kwa hiyo wewe wakati ukila pesa zetu ulikuwa unaona raha. Leo hii mimi ndo mwenye jina langu, yani najigamba na kuja kuchukua pesa yangu, unaanza kuzusha masuala ya msiba.
Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba nilikuwa nakuigizia, kwa kwamba unashindwa kunielewa au? Si nimekuambia nimekuona muda mrefu kwa unakuja, lakini kitu gani usichokielewa hapo jamani? Eh?
Sasa ndo kuniigizia atakufa mamako mzazi.
Yaani unamzungumzia mama yangu mimi kufa. Hapo unajua nilikuwa nimekustiri. Eh? Unajua nilikuwa nimekustiri sana. Yaani mimi kukuambia kwamba nilikuwa nakutania, wewe umekuja moja kwa moja, oh, pesa zangu. Wewe unaweza gani kama pesa zako nimekula?
Basi nipe pesa yangu, mara una maneno mengi, mara msiba, mara kimeenda kimerudi. Nipe pesa yangu, sina muda kupoteza. Nimetoa miguu yangu na nimeacha kazi zangu, nimefuata pesa yangu. Wakati tunakupa pesa ulikuwa tu unaona raha, tena unasema kabisa nipe na mate nichange. Leo nataka pesa yangu.
Sasa
Kama umekula naomba nenda ukakope.
mimi kukuambia kwamba labda nimekuigizia huzanie labda kwamba tena kuogopa sana.
Leo sitoki hapa bila pesa yangu. Leo panachimbika. Lisipo leo nakudunda kama unijui.
Wewe nisikiza nikwambia usikuchanganye. Mimi nitaku umenizoea, mimi nakwambia pesa zako.
Nini jamani? Wewe bwana pisha bwana, una nini wewe? Wewe utaua wewe dada wewe.
Unajua alinizoea.
Kuna jela wewe.
Bibi ni mnyosho mtu. Mama, cheni. Cheni wewe. Hebu mwacheni nimuonyeshe huyu anakuwa na keni. Pale mshenzi huyo.
Yaani wewe baadaye msaidie mwenzao unamwacha anapigwa.
Jamani.
Yule kwani ana akili huyu?
Yaani tena wewe unakuja vizuri wewe mshenzi wewe. Na ni wewe hapo saa hizi. Ngoja baadaye mbwa mtu arudi mshenzi. Tuna ngoja nimkute huko huko mshenzi huyo.
Mmeacha marage yanaungua huko, mnakuja ugomvi wa kwenu kwa nyumba yenu hiyo.
Kwanza kuna shida gani hapa?
Sikiliza, jirani nifungie mlango nakuja.
Shika simu.
Kumbe hii simu ndo ya yule.
Kuna nini?
Sikizeni niwaambie, siku nyingine visivyo vya wahusu visiwasumbue. Hem, nendeni makwenu bwana. Nendeni makwenu. Wewe naye baada utoe ombea unaanza kukoroma kitu gani? Nyo, mwangalie kama mijongoyo. Mweupe kama kabisa. Wameniharibia mudi hawa.
Hodi wenyewe.
Mama, shemeji, mwenye nyumba. Karibu.
Haya, asante, manake nimepigiwa simu ima ima. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza.
Na kwa nini nani wifi kaongea maneno kama yale? Yaani amenifokea mpaka nimeshtuka. Kwani shida nini?
Kwanza mama mwenye nyumba, kwa hilo mimi nikutake radhi. Yaani hapo ni kuombe msamaha sana. Unajua bwana, mke wangu yule ana matatizo. Yaani mke wangu yule ikifika asubuhi tu asipopata kitu chochote mpaka saa 4 kidogo mambo yake yanakuwa kidogo yanachanganyika changanyika na vitu vingine. Ndio maana akatokea kukujibu vile. Lakini jambo la msingi mamangu, sisi tunafanya mpango wa hela yako. Kwa hiyo naomba univumilie, hela yako mimi nitakupa.
Sawa, nimekuelewa. Kwanza mimi ni wajibu wangu kwa sababu mimi ndo mama mwenye nyumba na hiyo hela ya kodi ni ya kwangu mimi. Au nimekosea mimi kuwapigia nyinyi simu?
Kweli mama, kwa upande wako hujakosea, lakini kweli mtu chake mimi najua ile pesa yako na mimi sijakusaidia kujenga nyumba. Kwanza cha kukusifu zaidi mamangu, unanivumilia sana. Yaani angekuwa mama mwenye nyumba mwingine sasa hivi mimi nishafukuzwa hapa. Kwa hiyo mimi yote kwa yote mamangu, msamaha naomba sana. Pia bwana, pesa yako unaipata tena leo leo. Yaani wewe usiwe na shida.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa sasa tunafanyaje? Maana mimi sikai sana na mambo mengi, si unajua kumekucha.
Yaani haiwezekani. Pesa yangu mwenyewe hatuna kijumbe kanipiga mimi kizima kazalilisha. Anakuambia namkomesha mimi huyu.
Yaani mtoto unapenda kwenye mbingu kila siku hata na nyimbo. Ududu natamba nao.
So ududu. Jamani, udugu wangu natamba nao udugu.
Acha. Acha.
Hasa mimi ndo napenda vitu kama hivi hapo. Yaani ukiwa na hela, unajua na mizigo baba, hii mizigo yote lako, yaani ukiwa na hela.
Yaani ndio maana nimekuambia nakupa hadi kiwanja.
We mama wewe. Baba tulia hapo hapo. Sasa mama, kabla sijaanza na wewe, acha nianze na huyu. Bwana, naomba uniambie kwanza kabla sijaanzana na hiki kimarada chako hiki. Niambie pesa nilizokuwa nimeweka mle ndani mle. Pesa za watu za mchezo. Zilikuwa 470,000 na shilingi 70,000. Zimeenda wapi?
Wewe utakuwa umekosea. Ni 490,000.
Ah.
Kwa sababu mzee Manyuka alikutumia 20,000. Alafu sikiza nikwambie mke wangu, sawa? Ila zile anachukua huyo hapo.
Hasa mimi hapo naingiliana vipi? Yaani naingiaje hapo jamani kwenye masuala yenu ya kuibiana hela?
Yaani aisee dadangu hapa nilipo nimeshavurugwa. Nilikotoka huko nimeshavurugwa na nimeshachanganywa. Sasa naomba tusiongee sana. Naomba hizo pesa mimi niende.
Jamani, kama ulivyovuruga sisi tutavuruga vile vile. Tuna stress za maisha kama ulizonazo wewe. Sasa sikiliza. Mimi sababu za kuibiana pesa na mumeo mimi sijui, si usiki ongea na mumeo akupe hizo pesa, tena muulize vizuri. Hizo pesa kapeleka wapi?
Unajikuta una mdomo?
Wewe huyu si mumeo. Sasa mimi usikae na hizo.
Wewe usiniletee mimi mdomo, nitakuumiza una hebu. Wewe mwanaume, leo utaniambia vizuri leo. Yaani leo mtaniambia vizuri nataka pesa zangu.
Okay, nakupeleka polisi.
Mama,
Yaani leo lazima nitamuonyesha, maana nilipoenda nilikuwa sijajipanga. Sasa hapa nipo gado gado nikienda mwendo mangumi tunambaku.
Wewe. Mbona sikuelewi? Shida nini?
Mwenye nyumba, leo ndo ilikuwa ndo tarehe yangu ya kupokea pesa kwenye kikundi. Ila cha kushangaza kijumbe kufika pale mimi kanipiga. Yaani kanizalisha mbele ya watoto wadogo, kanipiga mimi, kanipiga mimi.
Wewe. Hela yako. Na leo ilibidi upokee wewe. Si ndio? Na vile vile kakupiga vile vile. Sasa naomba unisikilize. Kwanza hiyo hela wewe sio yako, hela ya kwangu mimi. Ilibidi upokee hiyo hela uniletee mimi. Sasa hivi ndani nguo za mumeo zipo zimeisha?
Zipo.
Twende.
Yaani leo haiwezekani. Yaani yeye kanipiga. Ngoja leo tuende kumuonyesha. Yaani leo tunampumua. Twende, twende.
Ndili oye!
Oye!
Haya, karibuni na wasikiliza.
Mwenyekiti, mimi kilichonileta hapa kuhusu huyu nyoka mkanga sumu. Huyu ni kijumbe. Ila cha kushangaza leo ndo siku yangu ya kupokea hela. Ila nafika pale mwenyekiti kanipiga mimi huyo. Mwenyekiti kanizalilisha, unaona mwenyekiti mimi mpaka kaniumiza huyu. Sasa mimi leo nasemaje, sitoki hapa mpaka pesa yangu. Yaani haki lazima ipatikane, mwangalie vile macho yake.
Hapo hapo mwenyekiti. Mimi huyu Mr. Miwani namdai 500,000 mwenyekiti. Nimeenda kudai hela yangu katokea huyu bi mdogo. Sasa sijui mkewe, sijui mchepuko katika pale mwenyekiti kanivagaa, kanipiga mwenyekiti unavyoona hapa mimi. Mwili wote maumivu. Sasa kikubwa kilichonileta hapa mimi niandikie karatasi moja kwa moja polisi. Yaani huko ndo kutakumalizika huyu, huko ndo kumuweza huyu.
Na mimi nataka hivyo hivyo mwenyekiti. Yaani hapa nataka unipe karatasi niende polisi. Yaani huyu
Msipigane. Wewe mama umesema anaitwa nani? Mkaanga nini?
nyoka mkanga sumu.
Wewe mkaanga sumu sijui nani. Haya maneno wanayosema hapa ni ya kweli au ni uvumi tu usiokuwa na ukweli ndani yake? Wewe umetoka wapi tena?
Ah, mwenyekiti we. Huyo mimi mume wangu wa ubani, nyonga mkaliaini, majinuni wangu. Pokea kwanza namba mbalimbali baby. I love you.
Kwa hiyo hivyo mlivyo ninyi ni familia. Yaani hivyo mlivyo na vichwa vyenu ndo mnakaa ndani mnapanga kuhusu maendeleo ya familia yenu. Haya, ehe, tupe majibu.
Mwenyekiti, haya yote wanaozungumza hawa hayana ukweli wowote. Zaidi tu ya yote ni figisu tu za majirani wenzangu kwa sababu hawanipendi. Ila yeye mwenyewe huyu ndio kaja nyumbani kwangu kaanzisha ugomvi. Kwa ndio tukaanza kuzichapa. Ila mimi sijamfuata na hakuna mtu yoyote ananidai kati ya wote.
Hey! Umo!
Sikiza mwenyekiti. Huyu sio huyu tu anamdai, hata mimi namdai kwa sababu huyu ilibidi apokee hela. Alafu hizo hela nilipe mimi. Mimi mama mwenye nyumba wao lazima nilipe kodi yangu. Huyu yaani
Ah, wewe. Hey.
nitamuumiza mimi.
Huyu tayari yuko katika mikono salama. Yuko chini ya ulinzi wa serikali. Sawa? Kwa hiyo hapaswi kuvamiwa, ana haki ya kusikilizwa. Hata kama ni mtuhumiwa na yeye ana haki zake vile vile. Sasa we bwana, ni kweli huyu anakudai 500,000?
We, mimi sidai 500,000 sawa? Hiyo 500,000 kachukua huyu. Mke wangu kaipiga ngumi hiyo.
Ah, kwa hiyo ina maana ni kweli umechukua ila mmezitumia wewe na huyu.
Kachukua huyu. Wote kama ile huyu.
Sawa. Sasa nataka nitoe hukumu katika kesi hii. Sawa?
Samahani mwenyekiti. Nilikuwa naomba tuzungumze pembeni mara moja.
Wasemaje? Nakusikiliza.
Mwenyekiti, naomba unisaidie. Ili tatizo kwangu mimi ni kubwa. Naomba uangalie namna yoyote ile ya kuizima ili kesi isifike kituo cha polisi.
Sasa kisheria, kikawaida lazima kila mtu apatiwe haki yake. Sheria lazima ifuate mkondo. Kwa wewe lazima ufike polisi, polisi ndo watajua sasa uende mahakamani ama la.
Mwenyekiti, mimi mwenyewe nalijua hilo babangu, eh? Hebu angalia mimi na wewe ni watu wazima. Angalia basi namna yoyote ya kuizima ili kesi. Mimi nitakulipa kitu chochote unachokitaka.
Ah, masuala ya malipo hayo ya rushwa mimi sitaki.
Kwa hiyo mwenyekiti hutaki hata pesa?
Ah, mimi hayo mambo sitaki. Mimi sihitaji fedha za rushwa wala nini. Mimi ni mwadilifu, wananchi wale wamenichagua mimi kwa uaminifu na utakatifu.
Basi nisikize mwenyekiti. Basi tufanye kitu kimoja.
Ah, wewe usinishike.
Mimi leo nitalala hapa kwako.
Ah, wewe. Wasemaje? Zungumza sasa.
Mimi leo nitalala hapa kwako. Tafanya vile unavyotaka wewe. Eh? Imradi tu angalie namna gani hii kesi isifike kule kituo cha polisi.
Kweli eh?
Eh.
Unalala hapa hapa.
Nalala hapa kwani hutaki?
Usinigeuke.
Ah, siwezi. Unaona?
Sasa twende, mimi nitajua namna ya kuwazima.
Eti. Haya, asante.
Mimi nakwenda kuimaliza hii kesi kisomi. Mwenyekiti wenu si msomi eh? Kwa nakwenda kuimaliza kisomi. Iko hivi. Kwa kuwa huyu anastahili kwenda mahakamani kwa makosa mawili, ninyi mnastahili kwenda mahakamani kwa kosa moja la kushiriki hizo biashara za upatu. Nitakachokifanya kwa kuwa huyu ndio mtuhumiwa mkubwa, atalala hapa nyumbani kwangu.
Mwenyekiti, tunaijua hiyo.
So kweli.
Huyu atalala hapa nyumbani kwangu. Halafu kesho asubuhi mapema, mguu wangu mguu wake hadi kituoni.
We, shut up your mouth. Huyu ni mke wa mtu, mke wangu mimi. Wewe unalala naye vipi? Umchukue vipi? Wewe utakuja kuona watu wabaya.
Hapo mwenyekiti, huyu si mtumwa wetu jamani. Hapa tuachie sisi tuondoke naye. Tukishaondoka naye asubuhi mapema tunakuja naye hapa kituo cha polisi. Au mnasemaje ndugu zangu?
Hivyo hivyo. Anaondoka wewe. Mwenyekiti anaondoka wewe.
Wewe mwache mke wangu. Wewe.